Nene eneo la Igembe Kaskazini wametishia kuchukua sheria mkononi mwao dhidi ya ndovu wanaovamia mashamba yao ya miraa. Wakazi waliojawa na hasira wameitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya ndovu hao ambao wamesababisha uharibifu mkubwa. Wakazi hao wamelalamika vile dhidi ya shirika la wanyamapori KWS kwa kutolipa fidia kutokana na uharibifu huo.
Shamba yetu miaka karibu 5, miaka 5 yote ndovu kila mwaka kila season wanakuja. Sasa mwaka huu ndio wamefanya ile mbaya zaidi, wamekuja wakati huu maharagwe imezaa na mvua yanyesha kutosha, kwa ile maharagwe tuko nayo kidogo kidogo imekuliwa yote na ndovu. Wamevunja vunja hata miraa, wamevunja vunja mandizi, wamevunja vunja hata maembe, kila mti wamekula. Sasa tunaomba serikali yetu tukufu kama inaweza kutusaidia tufukuziwe wa ndovu kabisa, waondoke karibu na sisi, kwa sababu wanakuja day and night.
Vunja vunja miraa, ikavunja miembe, ikakula marao yote, hakuna kitu nawashwa. Imekula yote, iko na watoto shule, na serikali nataka nifindie ili ni hawa watoto wangu waendelee na masomo.
Ndovu usiku inatusumbua kila saa kila saa, alafu hata kulala yenyewe tunalala tu tukiwa na uoga mingi, hata hatuwezi lala usiku. Sasa serikali tu naomba mtuangalie niweze kurudi shule.
Tuelekee kwingine.